Karibu sana mtazamaji, karibu sana kwenye channel hii ya tafakari. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza. Nakuletea tafakari ambayo inaweza kusaidia wewe kama familia, ukaitumia tafakari hii wakati kwenda kulala kabla ya kufanya maombi au unapoingia kazini, ili kumtanguliza Mungu katika kazi yako. Sitatumia zaidi ya dakika 9. Naomba unisikilize. Tafakari ya leo inatoka kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya kwanza. Injili ya Luka sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 67. Sikiliza maneno haya. Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Amesimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, wapo aliyomwapia Ibrahim baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wa aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana umtengeneze njia zake, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao, kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetuangazia. Mara mbili katika aya niliyoisoma inasema tuokolewe, tukombolewe kutoka mikononi mwa adui zetu. Chochote kile ambacho kinakuletea huzuni, huna raha, iwe ni madeni, huna pesa, mke wako anakusumbua, bosi wako anakusumbua, iwe ni magonjwa, unahitaji kukombolewa. Neno wokovu unahusisha hayo yote. Na ndio maana Yesu kwenye Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema, nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe na uzima nao tele. Ila mwizi huja ili kuharibu. Ataharibu afya yako, ataharibu uchumi wako, huyo adui. Sasa anasema amekuja huyu ili tukombolewe na maadui zetu wanaotuchukia. Sasa tunafaidika vipi na hili? La kwanza ambalo napenda nilitangulize kabisa ni mstari ule wa 77. Wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Mtu aliyeokoka sio kwamba ni mtu ambaye hakosei, hatendi dhambi, bali ni mtu ambaye haraka sana anatubu dhambi yake. Sasa usikie kuokolewa kwamba umeacha dhambi zako zote. Sio kweli. Sio kweli. Kwa hiyo mtu aliyeokoka ni mtu ambaye ana spidi kali sana ya kutubu dhambi zake, ili uwepo wake, connection yake na Mungu isikatike. Sio unasubiri tu usiku unapoenda kulala, Mungu nisamehe niliyokosea leo general. Kama ni uongo sema Mungu naomba unisamehe kwa uongo, nimemwambia fulani uongo. Kama umewaza mabaya hivyo hivyo. Sasa wajulishe watu wokovu katika kusamehewa dhambi. Hiyo ni Luka 1:77. Wajulishe watu wokovu. Kwa hiyo nakujulisha na wewe leo kwamba ili ukombolewe na maadui zako, lazima ufahamu kwamba Mungu anataka wewe uishi maisha yenye uhuru wa kutosha. Ndio maana Yesu akasema kwamba mkinifuata mimi mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Ndio Yesu, mkinifuata mimi mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Sasa napenda nikwambie ndugu mtazamaji wa channel hii, upende usipende, magumu yako mengi sana hapa duniani, na Yesu hakutuficha. Akasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa naomba unisikilize. Mstari ule wa 77 anasema hivi, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, sio baadhi, wote. Sasa wao wanaokuchukia utajitahidi kwa bidii zako wewe, lakini ukimkabidhi Yesu anawaona. Anawaona tokea mbali sana. Kwa ni jambo la msingi na utaliona hili kesho, kwenye tafakari ya kesho, jinsi gani Mungu anawaona watu wote Na anawashughulikia vipi mmoja mmoja kutokana na jinsi anavyoenenda. Tutaona kwenye tafakari ya kesho. Lakini kwa siku ya leo napenda kwambia hivi, ni mpango wa Mungu anayezungumza kwenye Yeremia 29:11 kwamba anakuwazia mema siku zote. Ni mpango wa Mungu uweze kuwa huru mbali na uonevu wa maadui au ni shetani. Kwa sababu gani? Yesu Kristo alikuja hapa duniani ili kuziharibu kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Sikiliza maneno haya. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu Kristo alidhihirishwa kwetu ili azivunje kazi za Ibilisi. Haleluya. Nasema Yesu amedhihirishwa kwetu sisi tunaomwamini kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, amedhihirishwa ili kuziharibu, kuzivunja kazi za Ibilisi. Ukivunjwa mguu huwezi ukatembea. Kwa Yesu atavunja miguu ya Ibilisi asikusogelee. Haleluya. Kwa huu ni mpango wa Mungu, lakini huu mpango wa Mungu unategemea ni jinsi gani unatembea katika agano la Mungu. Sikiliza, tumesoma pale kwenye Luka. Sawa. Mstari wa 72, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu. Sasa na kulikumbuka agano lake takatifu. Sasa ili agano ambalo Mungu amelifanya kwa damu ya Yesu Kristo, agano jipya, linategemea jinsi gani wewe unamwangalia Yesu kama mkombozi wako kwa kila jambo kwenye mawazo yako. Sasa ili uweze kufaidika na haya, kuna vitu ambavyo inapaswa uviepuke. Waraka wa pili wa Yohana sura ile ya 6, tutaingia mpaka sura ya 7. Sikiliza maneno haya. Waraka wa pili wa Korinto sura ile ya 6 mstari wa 14 unasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi sote tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana wa majeshi. Basi wapenzi, kwa kuwa tuna ahadi hizi, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitazama utakatifu, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Sasa hivi huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kwa hiyo lazima tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Uchafu wa mwili na roho unauelewa ni upi? Wa mwili sawa, utaona ni uzinzi, sijui hivi na hivi. Wa roho, unajua uchafu wa roho, mawazo yako mabaya yapige vita, kwa maana nyumba yako hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Piga vita mawazo mabaya. Kitabu cha Zaburi 66 mstari wa 18 nasema hivi, kama ningewaza mambo mabaya Mungu asingesikia maombi yangu, lakini Mungu amesikia maombi yangu sababu niliacha kuwaza mawazo mabaya nikamkubali utakatifu wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, una wajibu mkubwa sana ili uweze kuona ukombozi wa Mungu. Mungu akubariki.